Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine tena kutoka pande za 255, yani Tanzania, Dar es Salaam. Kilichotokea ni kwamba sasa hivi baada tu ya kundi la Kings Music kutoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Toto, kwa sasa wanafanya kitu ambacho kinaitwa media tour kwa ajili ya kutambulisha wimbo huo kwa mashabiki wao nchi nzima ya Dar es Salaam na pia vile vile nje ya nchi nzima ya Tanzania na pia vile vile nje ya nchi. Sasa kilichofanyika ni kwamba katika moja kati ya station ambazo walitembelea kwa ajili ya kutambulisha wimbo huo, walifanya mahojiano na wakaulizwa kwamba ni nani kiongozi kabisa wa kundi zima la Kings Music, ambapo hapo Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba alifunguka na kusema kwamba Alikiba ndiyo kiongozi na mastermind, yani mtu ambaye anafanya mipango na mikakati mizima kuhakikisha kwamba kazi inafanyika na mipangilio mizima ya kundi hilo katika uimbaji na video kwa ujumla, ni Alikiba ndiye huwa anahusika kwa 100%. Ya wakati mwingine pia huwa wana share idea, lakini mtu ambaye amesimama pale kama kiongozi ni Alikiba. Abdu Kiba alifunguka na kusema kwamba anayetupanga ni Alikiba, yeye anajua vitu vingi kwenye mziki na ndiyo maana ana nafasi hiyo ya kushauri ni nani ataanza na ni nani atafuata na nani atamaliza. Kwa hiyo Kings Music ni chuo cha mziki. Hayo ndio maneno ambayo alisema Abdu Kiba, mdogo wa Alikiba. Kwa hiyo ni kwamba Alikiba ndio, kutokana na ile experience aliyokuwa nayo katika mziki, ndio anatumia kwa ajili ya kuimonitor au kuimanage na kudirect kundi zima la Kings Music. Kwa hiyo Kings Music ni la watu hao wanne, lakini Alikiba yuko pale tu kama kiongozi. So wewe unaonaje swala zima la Alikiba kuwa kiongozi wa Kings Music? Je, anafanya kazi nzuri? Je, kundi linaenda vizuri? Kwa sababu kama kundi likifanya vibaya, it means ni Alikiba ndo anabeba huo mzigo wa kwamba kundi linafanya vibaya kutokana na uongozi wake mbovu, au kundi likifanya vizuri inatokana tu na yeye mwenyewe Alikiba kwamba anafanya kazi nzuri, ndio maana kundi linafanya vizuri. Kwa hiyo dondosha comment hapo chini katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment. Uandike, je, ni nini unavyoona katika kundi la kulingana na kundi la ili kundi la Kings Music linafanya vipi? Je, linafanya vizuri? Alikiba anafanya kazi nzuri ya kuliongoza au amechemka? Dondosha comment hapo chini, nitakuwa nikireply. Your boys out. Kwa habari nyingine exclusive kama hizi, make sure, hakikisha unabonyeza kengele hapo chini nyekundu, unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado hujabonyeza, na pia ukishabonyeza hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification pale tu tunapodondosha update mpya. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.